Iko Nini episode 59, and kwa episode 58 tulibonga juu ya msee alikuwa discovered kwa the London inakuanga underground train, si ndio?
Iko Nini.
Ule msee alikuwa discovered akakuwa voice, alafu singeweza kufind out alikuwa anaitwa nani. Ni msee anaitwa Red Pepper. Okay, that's his nickname.
Oh, eh. Nilienda nika Google cause niko na idea cause of something alifanyanga na ile show ya Mandai mi upendaga kuwatch inaitwa Fifth Gear.
Eh. Oh, fifth gear, not Top Gear. Okay.
Not Top Gear.
Eh.
So kwa Fifth Gear kuna season fulani walikuwa wanatry kucompare speech kwa Mandai, zile high end car, ilikuwa ni between Benz na Ford Focus. So kuona kaa hizo speech recognition inawake na ile voice yake, so aingia ndani ya ndai eti sijui call, so si ni simu wana test, so call sijui so and so, hiyo sauti ilikuwa inatokea, hata ndai inashtuka ati,
Oh, na ile voice yake ile. Eh. Hata ndai inashtuka, eh? 'Cause ndai imezoea voices ka zetu yani. So kuwa nashindwa ni nani, ni msee anaitwa Red Pepper back hiyo imera ulimcheki.
so Red Pepper, sikuwa najua vile alidiscover hiyo.
Yeah, alidiscover kwa
By the time nilikuwa namuona alikuwa tayari nikaa ameblow up. Yeah.
Mi niliwatchigio clip, kuna hiyo clip yake imekuwa ikinini, hata kuna msee mmoja alishare kwa comments zetu. Kuna hiyo clip yake moja ile waga anapatiana story vile alikuwa discovered. So alikuwa tu kwa train, yeye ana announce two destinations, najua, alafu ka TV executive fulani kakasikia sauti yake, kama kakampatia nini, kakamwambia "We should talk."
Yeah. Oh.
Alimwambia tu hivyo, "We should talk." Before ajue, auditions, auditions. Saizi ame voice vitu mob, akina Godzilla, sijui akina nini.
Maze mpaka niko nacheki sasa after hapo sasa unajua mtu huenda iko kirabbit hole, yani unacheki studio yake kwa hao vile ameiseti ako anakona kaka studio kake kwa hao, mapisi za ajabu nini nini, but it's a very small studio.
Oh. Oh.
And then kwenye hiyo rabbit hole kuna kadem fulani, I'm still here to find out if that chick is a Kenyan, because alikuwa anaongea kama Mkenya yani. Kuna dem fulani alimcall sasa waongee, ati ni mafan. Kuna ka group fulani kama fans kwa huo msee, so kakamcall na Insta live, so nikaa interview hivi.
Oh.
Huyo dem ni 100% sure, I'll find out, but niko 100% sure ni Kenyan, because si tunajua vile Wakenya huongea.
Si ndio jo? Tunakuwaga na our own distinct accent ile according to sisi si accent.
Yeah, exactly, yeah.
Unajua tuna feel tuko special sana.
Si accent.
So kuna kuwaga na hiyo aspect yetu, but Mkenya atajua huu ni Mkenya.
Yeah. Huyo ni Mkenya, yeah. So it was really dope.
So ni huyo msee. Alafu still vitu zimekuwa zikihappen hii wiki. North Korea wana mark the 10th anniversary ya the death of Kim Jong the Second. So in the process wameamua kuban vitu kadhaa. So wameban alcohol, birthday parties, buying groceries na pia laughing. So wacha to go through hizi vitu one by one. Birthday parties kubaniwa 'cause Kim Jong Un the Second alikuwa alidedi
See, for that one, at least for this one year only, for 10 days, but this only this year.
10 days. Yes. Yeah.
Because kani kitu itakuwa ikirepeat every time wana commemorate, then that's a problem.
Me, funny enough, I don't care. Mtu yeye anaweza lia, lakini mtu yeye akilia pia naambia ulizaliwa North Korea, acha ujinga. Utaenda jela.
Cause mi naona, naangalia from that point of like those people in North Korea tayari wako used to a funny system of nini, sioni kaa hiyo itawabother sana. Ile mi naogopa sana ni hiyo sasa ya groceries.
Yeah, so niko nataka tuende through hizo one by one. So birthday parties,
But it won't affect much if it's this one year.
Another one, alcohol.
Yeah. Alcohol,
So for the next 10 days nyi wote lazima mkuwe sober so that you mourn your leader, Kim Jong Un the second, the first man to be born without an asshole.
mkwe sober. Yeah, I know, yeah.
So he eats all food, and every piece of food that he eats is digested and processed, and it's used for something like running the country.
Gets processed.
So he does not have an asshole. Na ukisema iko na asshole unaenda jela, unaweza pigwa hata risasi. Yeah.
Yeah, so hiyo pia, cause alafu unajua the worst thing about North Korea ni unaweza sema sawa, naweza kunywa ka alcohol kangu kwa hao na familia yangu, but wife anaweza kusnitch.
Si ndio jo? Ka wife amekuwa ameboeka naye, anaweza kusema hii Hii raya hii imekuwa na ujinga, anataka kukuseti.
Si hata Si hata kuboeka, si hata kuboeka vile wameogopa huyo msee, waga tu watu snitch for like, as in huyo ndio msee amemaster the art of dictatorship, because hata mtoi wako atasnitch ndio yeye akwe in the good hands of the government.
Yeah. Oh. Yes. Yes, fear. Yeah. Akuwe safe. So alcohol pia mi kwangu naona no problem.
No problem.
Alafu unajua if you're an alcoholic, this you'll actually mourn this dude for 10 days.
'Cause utakuwa ukilia. Unakuwa tu ukilia.
Yeah, unalia yani.
Wanaona kaka kabisa ni kapatriotic yani.
Yeah. Unalia juu uko sober jo, unadeal na vitu zingine.
Ah.
Yeah, so kuna hiyo. Alafu hii ya shopping for groceries hapo,
Hiyo sasa ndio hapo ndio mi naona kuna shida.
how practical is it for 10 days haufai kushop?
'Cause first of all we have to think about this, it's North Korea, si place ka Stato whereby ka umeambiwa se from tomorrow hakutakuwa na tunafanya shopping for 10 days, kuna wase watakimbia kwa supermarket wabuy hizo vitu za North Korea kuna watu waezi afford food ya leo, so imagine for 10 days.
Yes, si States, si. Wabuy vitu zao. Yes. So kuna wase watadedi
So hii morning inaenda sasa kuextend juu watamwona wase wamededi wakicommemorate, yeah.
juu ya njaa. Alafu utapata kuna dedi juu ya njaa, alafu hiyo gava itai report walidedi juu walikuwa so ati, so emotional jira imededi jo.
So emotional.
Because I'm trying to imagine that also means no vegetables for 10 days, cause veggies, hata kama unaweza veggies kwa fridge, 10 days is too much, sivyo?
Kwa fridge haziwezi. 10 days ni too much, yeah, zitakuwa test,
Zitakuwa zime lose taste, zitakuwa hazitakuwa the same. Nyama unaweza weka kwa freezer, alafu unajua, ama hata unaweza boil tu
sasa kwa 'Cause wao of course ni hiyo nini ya Chinese, wanajua vile kupreserve ma swine, jua vile wao zipreserve for years, si hata kwa fridge.
Wana dry.
Wana dry, wanaziekea salt, wanazianika kwa nini ya moshi.
Oh.
Wanakuwaga na design zingine hapo za kupreserve pork.
Usha nini? Ushai kula hii ya kijaka inaitwa alea. Inakuwaga tu nyama ya kawaida. Vile au dried meat. Udaje. Udu nini ocha? Next time unaenda ocha. Unakumbuka alia.
See.
So sahau alia. Kuna alea. So alea inakuwaga like dried meat. So sijui vile hao ifanya, but that shit ikidraiwa, unaweza ikula 2 years later tu, and it's actually good. Like it's something you'll have to get used to the smell. As soon as you get used to the smell, now you'll enjoy the taste just of dried meat. So ocha inakuwaga kwa wingi 'cause kuna pata, I think ilikuwa ile design ng'ombe zikiwa like ng'ombe ikienda wakiona maybe inaweza dedi na si sick, wanaidedisha, alafu since nyama ni too much na hawezi uza, wanaidry.
'Cause
Yeah, so kuna kuwaga na hiyo inaitwa alea. Nilikuwa nafikiri unaijua. Waga inapikwa mpaka na nini, matime unaweza kuweka milk kwa supu to make it even better, but even without that, that shit is good.
The only Me the only time nimekula nyama dried ni game meat kitambo tukiwa watoi.
Yeah. Oh.
Dried, yeah. I didn't really like it, but
Oh. Yeah, I mean nilifurahiaga sana. Kuna zile vitu nikiendaga ocha yani.
yeah.
Sa shida ni grandmother wa side ya kina mother alidedi. After yeye, I doubt if there's anyone else who's going to use hizo techniques za kitambo, 'cause yeye alikuwa anaduigi all that ish. So hiyo ilikuwa hiyo shopping for 10 days tunaona ni tricky 'cause like no veggies, no, alafu inaweza bidi ifike 'cause I don't think kila mtu North Korea iko na fridge.
It's tricky. Yeah. Yeah.
Cause North Korea compared to South, yani wow.
Yeah, wase wanaweza angukia maybe ni wase wanadoingi farming, so wako na mamboga kwa shamba. 'Cause niko sure kuna a large section of their population which is in the rural area. They don't do much shopping. Yeah, but so wako
Lakini sasa unafikiri Kim Jong Un anaweza separate between wewe kununua na wewe kutoa tu kwa backyard yako?
kwani hataki watu wakule tu kabisa.
Yeah, jo, ile ninja inaweza yani ni rasa tu kabisa. But sasa now the worst ni ya mwisho, no laughing for 10 days.
Yeah. Yeah. Hiyo nayo ni hard.
Unafikiria nini juu ya hii story? Kusika kuna raya ikupendi
Yeah. Anakufanya tu ucheke.
na inakuwaga comedian na ni raya funny kabisa, inaweza amua kuchekesha. Unajua uko hapo umepasua yani. Sinajua. Alafu apart from that kuna ile pia nilicheka, raya zilikuwa zinasema ati North Korea kama mko na mmekosana na raya fulani, So mmekuwa mmekosana tena kwambia, siku moja nitakupata. So ile siku umeona makarao wanapita ile area, na zinakushika zinaanza kukutickle. Umeshtuka, alafu najua tickling shida ni unaweza kuwa umeshtuka na bado upasue. Ubaki umecheka jo, jiletee shida jo, jipate uko jela jo.
Yeah.
Unashindwa uko kwa jela kwa nini? Because you are tickled.
Yeah.
Alafu raya. So that's another thing.
Yeah.
Kitu kingine pia inaenda kufanya ikuwe hard ni raya kupata, najua kupata the vajayjay.
Yeah.
Because the easiest way to most girls panties inakuwaga humor. So now saa hizi hawezi kuwa naye kwa hao na kachekesha. Saa lazima mu have very, unajua, serious cause kaa saa hizi kukatia North Korea unakatia, unaambia dem nini?
Hakuna kitu namwambia.
Yeah.
Mazee inaweza kuwa hard. Wa?
Inaweza kuwa hard. Sasa hizi zabidi tu mwekaa chini na yeye kaa.
Mwambia kuja hapa.
Yeah. Uanze kumwambia sasa unachiki, unaanza tu vitu tu sad. Like global warming, tunaenda kukufa si wote. Nini? Alafu maybe I find that humorous to her. Ah, shit. Hii ni hard jo. Hii siwezi kudanganya. No humor for 10 days.
10 days. Yeah. Na ilianza lini ama bado haijaanza?
No laughing. Ishaanza. I think iko karibu saizi, maybe iko like the fifth day.
Ishaanza. Oh.
So raya saizi zote ziko.
Kungekuwa kuna kamsee fulani mazee, nini North Korea za hizi kanatoka maybe the West.
Yeah.
Kashare hizi story inaweza kuwa funny sana.
Yeah.
Tuone kitu ina happen. Yaani tujue tu kitu ina happen.
Kitu ina happen bila sana.
Kuna wase wanaumia kwa shops, wako na mashop za vitu perishable, hawezi uza. Who is going to
Alafu najua vile tunafikiria hiyo, tukifikiria juu ya groceries, is it just nini inamaanishaga tu plants peke yake ama pia inamaanisha si ni kila kitu, si hata nyama, yeah.
Groceries basically kila kitu, nyama, mkate,
So basically duka zote za chakula ziko
yeah.
out. Nacheki. But mi shida yangu tu ni moja ya laughing. Alafu kama una watch from North Korea, jo si watch iko nini? Kuna tunaweza sema kitu ya ujinga ikubambe.
Yeah, alafu utumane because wase wetu wanaweza kutu give up very easily.
Alafu jo. Yeah.
Msee kama ambie Jaden tunataka zile raia mbili tutakupatia 10 billion.
Oh, ati kuela kauza.
Tunaweza kuwa shift very fast.
Aje nikumbusha ile movie, kuna movie ilikuwa banned, ile ya North Korea, ile ya US.
Ile za anaitwa Zach Galifianakis.
Ilikuwa naikumbuka? Z, ilikuwa Seth Rogen I think.
Yeah, Seth Rogen.
Ilikuwa Seth Rogen, ilikuwa hiyo. So kuna hiyo, alafu kuna hii ninja ile kwa zinasema ati hiyo ati mko tu kwa hao just having a family dinner. Then mtu mmoja amesema kitu funny because it's a private moment in the family. Mmecheka, mnasikia kanok kwa mlango. Ko, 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 ko. Wa yenyewe jo inafanya unafikiria hii utiaji tunakuwaga nayo Africa, hii si dictatorship as in other countries.
Yeah. Ule msee amemaster hiyo shit. Wow.
Yeah, other countries have dictators jo. So kama uko North Korea jo, hakuna kucheka, hakuna kunini. So in other words pia hakuna lakini kitu poa ni kama wewe ni the sort of dude who have sex na wife, alafu wife anaanza kucheka vile kazi yako ni bure, this is the moment jo. Have all the sex. Ojadem akianza kucheka time unang'ang'ana huko nyuma unaweza feel disrespected. Ashindwa like, hey, what's going on jo?
Ah.
So hiyo ni North Korea. Alafu tukicome back to Kenya, tuangalie the entertainment industry kidogo. So msanii anaitwa Mbosso amekuwa akihang around Kenya for some time, eh? So in the process alikuwa na perform za Coast hii weekend. So hata vile alifika tu hivi wakamwonyesha akihang out na msanii anaitwa Masauti. So everything was well till time ya kuperform ikafika. So hii ni story ile nashindwa who is to blame.
Yeah.
First of all, hii ni Coast. Wewe unajua vile Coast ngoma za TZ ni popular. Ule MC anaingia kwa stage anauliza wase, mnataka Nadia ama mnataka Mbosso?
Yeah, that's
Alafu nataka Masauti ama mnataka Mbosso? I have a problem with that.
yeah. Yeah.
But apart from that, the Kenyan audience pia.
Yeah.
So basically what ended up happening is Nadia was not able to perform all her songs, Masauti was not able to perform all her songs. Because watu walikuwa wanataka tu Mbosso. So unaona shida ilikuwa nini? The crowd itself ama the MC?
Come. I think both. Ka MC alisema hivyo.
Yeah.
I think that's like the worst way to introduce anyone.
Yeah.
The worst. And then fans pia, I don't think you go to a show to just watch that one show.
The main act. Unacheki?
I've never understood that.
Lakini mi after having gone through that shit na understand. Si nikwambiaga vile tunaendaga Kisumu mi na kina Muki, alafu tuko yo yo. Sasa hiyo hizi raha ziko zina expect jua kali hapa. Kwa kitambo sana. Toa yo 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 tunataka jua kali bwana.
So
So I understand. So waso come for the main act, which is messed up because you're supposed to come to enjoy the whole show.
yeah, the whole show. And if you don't, that's the time you go grab yourself a drink. Because kani hivyo basi, you just come at the towards the end. Like, anyway, I don't know.
So basically, so Nadia alikuwa disrespected, Masauti alikuwa disrespected. Alafu pia kuna story that vile Mbosso aliingia on stage alibonga some shit, ile kuonyesha like he's the real deal, nacheki, and that left like, if that's true, because I don't know how true that is. Ile part nimeona niyo part ya old MC akiuliza mnataka Mbosso ama mnataka raha tu ya coast tu, kimsetu cha Kenya na ujinga ingine, cause unafaa ku build up the moment.
Na MC mwenyewe ni kutoka wapi?
We mwenyewe ndio unafaa kujua like una nini, una anticipation.
Yeah. Una create your anticipation. Yeah.
Hata ufala hafai kuwa anywhere near.
Near there.
So inafaa kuwa tu like saizi whatever. So maybe kitu unaweza sema ni upush akina Nadia na Masauti wakuje mapema kidogo, unacheki.
Yeah.
Kwa sasa na dot walichotewa cause at it got ugly. Alafu ati msee kama Sauti ilifika level anauliza, "Can I at least perform like my last song ama nini?" Hizo raha zilikuwa zinataka kujua. So nataka kujua, were they paid? If they were paid, just take the disrespect. It's just
Yeah. And if they were not paid, I think I have a problem with that because it wasn't their fault.
yeah.
They signed a contract and C messed up, crowd messed up.
Yeah.
Hiyo si fault yao.
Cause hiyo kitu ili ni katsia sana. So how my MC, alafu hiyo pia nani remind like kuna event ingine pia nimeenda hii weekend, ile MC kiasi kiasi alikuwa drunk, nacheki hizo. Hiyo job ya MCing an event should be a job that's respected, nacheki. Sita get into details za hiyo, but kulikuwa na hiyo. Alafu sasa the MJ of Africa kwena perform Gambia, na kama kawaida crowd ilikuwa bigi, mademo na wanalia, nacheki Diamond kafanya nikafikiria Gambia ongeagi Kiswa, si ndio?
Yeah.
Yeah, so hiyo ninja ina spread. I think imefika level ya siku zetu vile mabuda zetu walikuwa wanapenda Lingala, ilikuwa ni shit I understand, but they loved it too much. So imefika hiyo level na Diamond, like wasa wanapenda ngoma zake hata kaa hazielewi, but of course ilikuwa the same bullshit.
Hawazielewi, huh?
He came to dance, just jump jump on stage. Alafu lakini yeye, one thing ile na admire juu yake compared to hudem itwa nani, compared to Zuchu, Zuchu ajui ku lip sync, irae najua irae lip sync na band. You know how dope, yani how, yani guts, kuna band, a whole band inacheza na now the full music pia inacheza kwa pale ina lip sync na band. Sijui hata vile ifanyaga hivyo.
What? It's crazy.
Imefika level, but the easier thing would be just sing, nigga.
To, yeah, just sing, have a backup track that has the key moments of the song. Yeah. But anyway.
Yeah, so kuna hiyo, but hiyo raha inajaza. So Gambia, alafu pia inajazaga hizi makina madubai waga inajaza kujaza, 'cause ikikam to Europe na America, I think the Nigerians have that covered. I don't think kuna mtu yoyote uleta ifika level ya kina Wizkid.
Yeah, Wizkid. Kina Wizkid.
Wow.
Although Wizkid kulikuwa kuna controversy a few weeks ago. I didn't know about it until like the other day. Yeah, juu ya Tems.
Jia ako nachota nini?
Si eti mambo na kuchota, walikuwa na, si unajua wana perform hiyo ngoma. So in the heat of the moment ile kwenda kudance, you don't need no other, akamshika rasa.
Yeah.
Alafu ukaona nikaa Tems alipull away kiasi.
Oh. Oh,
So kukatokea controversy mob sana vile he was disrespectful, sijui nini.
but hapo times I think ni fake. In the heat of the moment it's like acting. Unajua ile like
But ukiwatch hiyo video hakuidu vibaya. Ni ile design nikawa amesikia crowd imeshout sana, anakuwa shy away. Ile shy anatoka akicheka.
Oh.
And then later on akasema, aka clarify, akaambia wase, huyu ni kaa bro wangu and my love for him will never change. So because wase ndio wali blow out of proportion.
Oh, okay. Oh, okay. 'Cause unajua hii pia imenikumbusha like acting. Kuna hii show nimekuwa nikiwatch. I think last year nilifanya ukaiwatch, inaitwa How to Ruin Christmas. Ni show ya SA.
Yeah, ese. Wa?
Umewatch ya this season?
Yeah.
So unajua acting ya SA imefika level ingine ni ridiculous, ni Hollywood level.
Yeah.
So kuna hizi scenes zile nilikuwa nashindwa, like kuna huu madha ana act kama madha au kadem kanaitwa Tumaiza. Mi ningemwita Tumi ama Tumiza, lakini anasema Tumaiza.
Yeah, to me. Yeah. Yeah.
Kuna hizi scenes zake ile uliona kabuda fulani kanamkatia, alafu nikawa naenda wanaondoana.
Yeah.
Sa huu mother, unajua, is an African woman, so lazima ushindwe, is she married and how are her kids looking at that?
Yeah. Yeah.
Because we're still African, usisahau kuna ile acting, we are acting but we are still Africans.
Yeah. We're Africans.
Sijui ka ina make sense.
Yeah. Yeah, it's called, yeah.
Like una feel watu wake walifeel aje wakiwatch hiyo, ama hata the husband,
I don't know if she's bringing in the bag.
because it's good money.
Yeah, it's good money. So ndio watakuwa like, fuck this shit, but damn the money. And then,
Alafu kama kingine kale kako na squeeze watu nuts.
hey, akamada soni bamba.
So yani si ndio je? Lakini sasa unacheki like acting level ya ASA, it's ni Hollywood jo.
Yeah, say ni Hollywood. Juu huo madha ana squeeze nini za msee, ana squeeze za kijana.
Yeah.
Si ati ni msee, 'cause ingekuwa ni mtu mbigi pia.
Pia alisqueeze pia kale kabuda.
Kale kabudae, but mi ile ya kale ka kijana, ndo like, hey, mazee huyu kijana na kwa mtoi wako.
Ile alisqueeze ka kijana.
Na kuna watu wanatoshana na wewe.
Si ndio ufiti iliona ishoot the moment unaona anapeleka mkono alafu kamera ina move, so unatry ku unajijazia, but still yeah.
Kamera ina, wewe unajijazia, but that shit is dope. Alafu Tumi is like, I have a crush on Tumi.
So yeah. Oh, okay. So kama uko na nothing to watch this Christmas, yani are you looking for something very good, something African, kuna How to Ruin Christmas.
Yeah.
Ka ukuwatch ya last year, watch ya last year, alafu uendelee na this year.
And then like this year.
Kama uliwatch ya last year, just watch this year pia.
Oh man.
Hiyo show ni kali sana, lakini nakuonyesha hiyo level ya acting, because there's a lot of things zile mushindwa kane za kuwa comfortable, 'cause hata kuna kuwaga na zile like Hollywood movies, kimanzia raya amepita afu napicha kwa rasa na mzee pa lani acting, they are bringing the money, lakini can you actually see beyond that, you know?
Yeah. Yeah. Juu tukifika home, juu kuna zile yenyewe mi naweza have shida nazo.
Eh.
Ya Halle Berry kwa Monsters Ball.
Nakumbuka.
Ile nakuwa na shida. Siko ubaya. Ile I know you're, yeah, Spartacus.
Spartacus.
I know you're bringing the bag, but god damn.
Lakini pia power character kuna mse Lawrence Tate akiwa governor alikuwa na screw ka assistant kake. Unakumbuka hizo? Hizo scenes zilikuwa real yani.
Real. Yeah.
Yani ukiambiwa kuna nothing is happening there uko z.
You're still like, Z, I have to be on set. What
Lakini unajua pia inakuonyesha, ushaisikia tile shit in France kuna movie watu waliachwa waondoane ati ya part of acting.
really?
So je vile wa French waga na vitu za ajabu.
Na hizo za ovyo, yeah.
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 So ali shoot mpaka part of it ili cause controversy because part of it ilikuwa ni kaa porn. Ile ninja iki pierce into the ati ni acting. Ah, fuck that. No. Kaa na hiyo pesa yako. Nataka divorce but I want half. Half ya ile pesa uli earn ukifanya hiyo. Ukido hiyo story. So so that's something.
Oh shit.
Mtu hajai watch hiyo, like that's really good.
Yeah.
I really hope Kenya tunaweza fika that level one day. But I also feel like hiyo nini ilitoka from Netflix, hiyo budget ilikuwa crazy sana. Netflix walitoa budget mzuri sana. That's number one. Number two, the elephant in the room ni history ya the Up shows. Nakumbuka ilifanywa the Kiswahili like version, ikafanywa na akina Butita, akina nani.
What is that?
The Up shows, ile show ya akina Wanda Sykes. Unakumbuka? The Up shows, Wanda Sykes na Omar Epps, uliwatch early this year.
Oh yeah.
So unajua kuna vile akina nani wame voice in Kiswahili.
Really?
But according to me haikudo hiyo, the voicing itself haikufanywa na professionals. As in wamedo part yao vipoa, but whoever mixed it was not a professional. It sounds very different from the original show. Because nachiki ukiwatch show hata kama Gomora hivi for example, watch the English version na nini, utanotice kama gari inapita unasikia gari, kama nini inapita unasikia hii. Ukisikia the Kiswahili version haufeel hizo vitu, mpaka na feel like Netflix walikuwa wanafaa kupatia the original files zile za kizungu, walikuwa wanafaa kupatia huyu mtu wa Kiswa azile, alafu wekele sasa sauti za wase.
Yeah. Yeah. Oh, azile pamoja. Yeah.
Hii una feel tu ni kama kuna sauti hakuna whatever, mpaka nashinda like who'd want to watch it.
Oh,
That's number one. Number two, how many people are watching Netflix wale wana need that Swahili?
Swahili translation.
Maybe in TZ, I don't know, but put subtitles maybe.
No, I don't think so. Number subtitles. Number three, a lot of like American sitcoms, they're all about one-liners.
Yeah.
Translating one-liners into Swahili is not funny.
Ni hard sana. Nilitry kuiwatch.
It's not.
Mi nimefurahia sana. Nasikia msee alisema sijui rent yake iko paid sijui for the next 3 years. Good for you. But now as someone amekuwa involved in the creative industry, nilifeel like haikuwa the same effect, because I'd really have loved it to be the same effect, because naonaga watu, mi lakini waga ule mtu kama series ni kitu kama Squid Game, hawezi pata nikiwatch the English version.
Haiko nini. Oh.
Only watch the English, eh?
Yeah.
Watching strictly in its original language, alafu nasoma subtitles, so ni kitu nimezoea. But sasa hii ilinishinda jo, nilitry kuflip nikaona like, ah. So that's why I'm wondering kama hiyo budget haikuwa poa hivo, it means hizi ma production zetu zingine maybe pia budget haikuwagi poa. But ile how to nini, How to Ruin Christmas, hiyo budget naka, alafu South Africa ni South Africa.
Ruin Christmas, I love that shit. Me, yani, for both seasons, kitu ilikuwa inanijamisha ni how short it was.
Yeah.
Like for both seasons.
'Cause walido three episodes then four.
Four, yeah.
This time wamedo four, na hizo four zinaisha haraka, yani unashindwa ni aje.
Four. Zinaisha haraka, yani you're like, what the fuck, you should have found something else.
Yeah,
I need to see this shit. Kuna watu hapo wananibamba mbaya.
yeah. Kuna kale kabuda wa kamename sheep ati succulent.
Kale kabuda ka, oh yes.
Kakondo kanaenda kanaitwa succulent. Huyo buda waga mkali sana.
Sakile mkali. Kuna
Alafu huu madha wa weed ulalibekia wase weed,
weed. Alafu kuna kale kamse anko yao kale utokeanga na two feathers.
na two feathers na tu. Hiyo show ni kali jo. Kama hauna chochote ya kuwatch ama kama unatafuta, si ati hauna chochote, kama unatafuta show kali ya kuwatch over this festive period jo, tafuta hiyo How to Ruin Christmas.
Yeah. Ya kuwacha.
But apart,
Because I know people our age
yeah,
look forward to the Home Alone type of movies that never come anymore. Zile za Christmas. Yeah.
nakumbukaga, nakumbuka hiyo time, yani we actually used to look forward to movies zitakuwa shown around Christmas, ndio?
Unazikumbuka? Which right now they don't make sense. Christmas, yeah.
And Christmas used to be different.
Yeah.
Jukaa saizi ningekuwa worried ka mother amenunua nguo mpya, kamtoi kangu atakanaga shughuli akajuagi ati krisi kunafaa kuwa na nguo mpya.
Ndio kuna kitu mpya. Yeah, that was a thing.
Nakumbuka yani that was a thing, viatu, nguo,
Viatu, nguo, and then sasa hiyo siku yenyewe Christmas, New Year's, kaa chapo ziko, haikukuwa considered.
si ndio? Ah, chapo ilikuwa respected hiyo time. Kwa siku hizi chapo si respected.
Yeah, like my friend.
Chapo ni something you have breakfast with, unaenda pahali lunch unakula chapo dondo. Unajua watu wajuagi at some point chapo dondo it was not a thing.
Ilikuwa unaingoje.
Yeah, ilikuwa ni home kwenyu, hakuna raha iko somewhere. Yenyewe time ma hoteli zilikuwa zinapika nini?
Eti sijui.
Ama chapo ilikuwa too expensive. Kusikumbuki tukifind, kwa hata chuo the normal average thing for lunch used to be chips na soda. It was never chapo. Ati kuna place unaweza enda ukule chapo dondo.
Uko, yeah, 'cause hata sisi nakumbuka there was a after 2 years in that school, the last year wali introduce hot plate. So walikuwa na make lunch chuo. So I remember Mondays would have rice, Tuesday would have fries, Wednesday ilikuwa chapo na dondo, and then Thursday, what was happening on Thursday? I don't remember, but hizo ndio zilikuwa. I think ikifika Thursday wana repeat.
Yeah.
But chapo ilikuwa so watu hiyo walikuwa wanabambika mbaya,
'Cause si ndio jo, 'cause chapo ilikuwa respected.
ilikuwa respected.
Alafu I think saa kuna vile ikaanza kukam hapo maybe late 90s, early 2000s, it started being everywhere, kwa streets, kwa what, and it became a thing and it lost that special whatever that it used to have.
Yeah. Yeah.
Ile like ilikuwaga kitu ya special days.
My friend, wacha nikupatie story.
Yeah.
Chuo Mbita, kwa tukiclose, I was there for two terms. Tukiclose naenda ocha for maybe a week before nikamna hii. Hiyo wiki kwa tunaenda Kendu Bay.
Yeah.
Kwetu na Kendu Bay ni ka distance. It's a huwezi tembea, like unaweza tembea but utachoka.
Yeah.
So tulikuwa tunachukua bike. Inaitwa nini kwa Kijaka?
Ndega.
Ndega.
Eh.
Tunachukua ndega, tunaenda Kindu.
Eh.
Kuna place fulani mzee fulani alikuwa anatengeza chapo zingine.
Eh.
Hiyo moja na kikombe ya chai.
Unarudi kiwa saa.
Unarudi ukiwa sawa yani. Yani hiyo ndio kitu imekupeleka Kendu Bay na ndiga.
Eh. Eh.
Juu ni mbali.
Chapo. Si ndio jo. So wa chapo used to be special yani.
Chapo, saa hizi mazee nikitaka na tu kila mahali ya.
Iko kila pahali. Alafu unaweza ipata ya bei ka different. Kuna ya 10 bob utapata kale kadogo hivi, kuna ile utapata sijui ya 40 bob, kuna 20 bob.
Ya 40 bob. Kuna zingine waga zinakosewa heshima yani mpaka zimewekewa carrots ndani ushinda wase unimkatia yani.
Eh. Kuna zile watu wame inafaa kuwa tu simple.
Wacheni kuweka madoido kwa chapo. Yeah.
Alafu sasa how that's also a nini, it's an Indian dish.
Sasa ni Indian dish ile tuliembrace kabisa.
Eh.
Lakini sasa India au fanya mpaka zile bigi kabisa. Ushaona au do zile like bigi ile inatosha kaa hii table mzima. Hiyo ni like just one chapati. Alafu sasa wasa wanakaa wanakatakata.
Wanakata.
Sasa unajua India vile tuko tunabonga story zake zingine, hiyo sitaki. I don't want to be part of it. But still talking of India, umecheki weird story ya madogi versus monkeys. It happened in India.
Nimeona, eh.
Ati kuna monkey, kuna dogi zilidedisha one baby monkey. Monkeys zikaamua kurevenge. Fuck, monkeys jo ni bright. Cause mujuaga they are, ni relatives wetu. Najua unaonaga like tunafanana na hizi vitu ni vile it's a different species whatever whatever whatever, but we are relatives.
Yeah.
Wow, umecheki hiyo story ati zimekuwa zikigrab zinapanda nazo juu alafu inaachiliwa.
Madogi zinapanda kwa zinaacha.
Damn. Alafu unajua dogi na dedi haijui shida ni nini.
Eh.
Cause zilidedisha mtoi moja, si ndio?
Eh.
So far by the time hii report kuna leak out, 250 dogs had been killed.
Eh.
250.
What the fuck?
Alafu unajua zingine zina dedi hazijui shida ni nini.
Hazijui shida ni nini?
'Cause niko sure zinashindwa, hizi raia zinafana like na humans.
Eh.
Humans are our friends. Let's see where this goes.
Eh.
Alafu ah! Jo dogi zimededi jo. Wow. Enyewe India ni serious.
Wa? Yeah.
Alafu India unajuaga na this wild animal shit kwa wingi sana.
Yeah, alafu ile yao inakuwaga uncontrollable because kaa monkeys kunakuwaga na areas mali zina roam kwa streets mpaka it's even dangerous cause zinadu vitu zingine za ajabu.
Yeah. Yes.
Umepita hapo na kanduthi unacheki imekamka imesukuma imekusukuma huko.
Jo. Hapo hata zile uchapanga wasee kung fu.
Eh.
Ushaonaga uko tu pale tu watu wanatembea. Kamanki kameruka pale kung fu kamekuchapa pap.
Pop, alafu kanaishia.
Kanaishia.
Eh.
Alafu another thing ni hizo jua mademu akiwa horny. Wewe juaga hivyo? So unajua ile natural, kila dem naturally lazima atakuwa na ile period ya horniness just before periods. Because unajua it's whatever nature.
Yeah.
Because nature lazima the species continue. So make your mistake atumeenda ati kade unafaa kuuliza dem kabla mtoke.
Yeah. Uko aje?
Uko na shida yote? Unataka tufanye hii mama? Shida ni hata mkidu haitasaidia.
Eh, eh.
So anytime dem ana ovulate hafai kuenda kwa hizi.
Yeah. Kwenda karibu na, yeah, 'cause kwa wild yani.
Cause get wild jo. Ziko like
Unapata mko hapo hivyo kerende but zime concentrate na mtu mmoja.
jo. Alafu unajua zinashindwa ufala ni nini jo? Kwa nini umalizani na huyo dem? Sasa raha imekuwa ikingoja 3 years imeomba. Imeomba jo, yani dem amekataa. Kamanki kana nakuonyesha vile nature waga interesting because humans you'd never know.
Yeah. Yeah. Until uko karibu kabisa na
Alafu yeye mwenyewe akuonyeshe like behave in a certain way.
yeah. Yeah, in a certain way.
But other animals will just detect that shit a kilometer away.
Ah, hizo jua. Hata madogi.
Mpaka nafikiri nje inafaa kuwa na kapet monkey. Kwambia if your chances are good. Dem akiingia iko unmoved, uko like ah huyu.
Well,
Wacha nini? Lakini dem akiingia iko like yeah! Ambia dem he's hungry. Sasa hiyo kamanki si hungry, kamanki kanakwambia hapa huko juu ya kinini. Sa shida ni akinotice every time kakinini una kareward kanaweza kwa akifanya so now you have to find a way ya ile but hiyo nini inakuwaga interesting sana.
let's go, eh.
So India kuna kwa alafu hiyo pia shit ati India unaweza patana tu na kitaiga kwa streets. Like there's so much shit. Yani muskiga watu wanasema Africa ni jungle na shindo watu wanacheza. Kuna hizi countries zingine cause probability ya kupatana na ki whatever hapa Kenya ni low, ni low kiasi, unajua.
Yeah.
So kuna hiyo jo hiyo India versus madogi. Alafu still kuna history ingine pia ile imekuwa ikitrend. Msee wetu Daddy Owen alibaki ameshoot shot yake kwa dem anaitwa Brenda Wambui. Unajua Brenda Wambui nani? Ex wa Juliani. So what do you think about that? Like Daddy Owen the gospel artist, Juliani ni former gospel artist, ama is he still a gospel artist?
I think it still is.
Yeah. So what do you feel about that? Like, is it right like kushoot shot?
Ni ex.
Ni ex, yeah. But they know each other.
Yeah, I guess. How well do they know each other? They're in the same circle.
I think this religious, this like nini, gospel folks know each other.
Yeah, because they're in the same circle. That's it.
Yes.
But they don't probably don't know each other like friends, because mi mahali naweza kuwa na issue na mtu ni kushoot shot kwa dem alikuwa dem wa best yako, as in best yako. But just because we are in the secular, wacha sasa sisi tuko in the secular.
But unajua the secular circle ni full of sinners, unajua. As in there hakuna rules. Like it come into the gospel world, like I don't know how I feel about it, unajua, like
Mi naona niko tu sawa. Kaa yuko na huo mse mwingine, as in
That's the number one thing. The number two, udem anaitwa Brenda Wamboi, ule dem ex wa nani, ex wa umse anaitwa nani, Daddy Owen, anaitwa Farida Wamboi.
Oh, he has a type.
So hapo pia huoni kama akadem kanafaa kufeel some way about it, like I'm Wamboi and you I'm Wamboi,
Yeah, akadem kanaweza, yeah, hiyo anaweza kufeel some way cause nikaa kona type, cause hiyo waga ni if you don't know, chicks take that personally.
'cause we try kumagine time.
Anaonaga ni kama anatry kumreplace na an exact.
Si ndio? 'Cause hata nini, the Sidikas, nimedisrespect hiyo ninja jo, niita the Sidikas. The Sidikas wakiget jigiji, alafu the Sidika anze kuika brown brown, yeah, jo, nacheki.
Huwezi jua ni brown mgani.
So the same way hii raya tuseme shoot short, since the adults waamue kudo the jigiji, alafu ianze kuika huko nyuma iko ah boy, ah boy, mwenye hapa kushinda ni ah boy gani wanalia, nacheki.
Mgani.
So kuna hiyo jo. Lakini now it gets interesting because earlier this year udem anaitwa Brenda Wamboi alibonga juu ya like how vile alifind out Juliani ana cheat. So apparently ilikuwa walioda pizza. So ushai noticigi kwanza Dialer Delivery? Dialer Delivery ukiwapigia wanakuwaga na ujinga, wanafaa kuacha. Ukiwadungia wanakwambianga, "Do we deliver blah blah blah?" They know the specific place they're supposed to deliver. So which it's a good thing and a bad thing, because if you're not cheating, you're not, that's good, you don't have to explain kule. But sasa ati ilikuwa Debonairs. I don't think Debonairs tumia Dialer Delivery, but okay, ilikuwa Debonairs. So wameoda pizza, alafu ira ya Juliani ndo ilioda, alafu pizza ikapelekwa kwa keja ya dem, dem mwingine jo, unacheki. Alafu aka dem ni karasa juu kakapigia Juliani kumwambia ni aje, pizza imeletwa. As in, you should know, because it was public news ama public information that Juliani was dating Brenda Wamboi. So why the fuck, just eat the pizza, save the nigger's marriage, order another pizza for him, iende sasa kwake.
Huko kwake, eh.
Yeah. So hivyo ndio,
Hata kama utakuja kumuitisha refund baadaye.
si ndio? So hivyo ndio dem alijua je.
Unajua the thing is mademu waga sneaky kiasi. Inaweza kuwa yeye alikuwa anataka, that's what she wanted.
Yeah.
Ude mwingine ajue.
Alafu everything just aligned itself.
Yeah.
So kadem kanangoja pizza, kanasikia ule dem mwingine amepiga, "Oh, the pizza has come," like, alafu ninja haijui kujitetea, 'cause vile udem alipost hiyo story online ati "How I found out I was being cheated on, we ordered for Debonairs and it was delivered to her and then she called us."
Kumbe.
Then hii nigga inajitetea, ukitaka kujua is a gospel dude, haijui kujitetea, kajitetea, "When someone tells a story, they can never be the villain." Like, nigga, haujui kujitetea, nigga. Nigga. Yeah, mi kwanza ningechoma picha, ningepigia hata Debonairs kuzusha. Like, why do you deliver? I've never been there. I've lived here for 3 years. I could like, but the last time
No, there's so many ways that could have been. Yeah, 'cause hiyo kitu happen kwa mara mob sana. Wanakuuliza to deliver West, z that was just a, like maybe one day ama office.
Where? Hanging out with the boy.
'Cause hiyo ile nilikupatia kama address yangu, that's my address. Hizo zingine zote unafaa kuachana nazo.
Yeah.
Mi ndio nafaa kuambia, okay, today deliver hapa, si wewe ndio unauliza. 'Cause ishani happenia.
Yeah.
Ai.
Kadem, the same.
As in saa mimi nilikuwa sasa ka side nigga.
Yeah. Yeah, kasai nigga. Iletoa kwako?
Walioda huko hivyo, huyo mzee akauliza iletwe wapi.
Alafu the other nigga akasikia. And here he felt somewhere about it.
So yeah, of course dem alikuja niambia baadaye, she had to walk out and try to explain to the like, no, But it became a story.
Oh.
So of course alijua vile ya kujitetea. Because wao hujua kucheat kutuliko.
Yes.
Siwai danganywa.
Yeah, madem ni wakali.
Us were amateurs. Us were fucking amateurs. That shit used to be on some
So si ndio jo, lakini ya nani ya Juliani ile ni bamba.
yeah.
So Terrific Tuesday inamaanisha tere. Ya tere.
Titties. Yeah.
Terrific Tuesday. So this nigga was caught like that.
Yeah.
Jia pizza. Lakini pia I found it to be interesting because I always tell you like it showed me how nini when people are religious watu waga super dishonest. I know I've pointed this out before, but I still remember this nigga's bars about having sex and about this nigga was anti-sex and you're cheating, nigga. You're not just fucking one girl who you should not be fucking. You're also cheating, nigga. Liko hili. Lakini pia ikanikumbusha, ushaishikwa juu ya kitu ujinga? Like, because I won't lie to you, cheating is too much effort. Like, fuck, man.
It's too much. Yeah.
But I've been through some shit.
I think kuna kuwaga na ile waga, no one thinks about this but it happens. Ile ya wifi.
Yeah.
So unaingia kwa best yake, alafu wifi ina connect automatically.
Unaingia tena. Yeah. Automatically.
So like, this thing has been here before. You know, unajua you have to have that talk when you go back.
Yeah. Yeah.
Like, how did that wifi connect?
So unafaa kuforget as soon as you leave the house, you go, yeah, forget the like, si nakwambia tu cheating ni hard jo.
As forget that shit. It's not easy.
'Cause unajua when we started cheating, some of us started cheating, hakukuwa na that sort of home wifi.
Yeah.
So it's not like something you'd think about. So there are things you used to know.
Mm.
If I'm cheating, I need to make sure this, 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 this is correct.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini sasa unajua hii shit ya wifi. That was like, unajua ile tena mconnect, ubambike, alafu most probably after sex you leave, you are happy nigga.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unajua ile dopamine iko hapa, you'll never think about forgetting.
Yeah.
Then the next time imekuja imeconnect automatically. Alafu pia unajua hiyo inaweza kuwa tricky ile like kadem kamekuja to one of your niggas, then you connect automatically. Like,
Automatic. Yeah.
Inaweza kuwa some shit ja.
Kuwaga na hiyo ingine ya ujinga ilikuwa ni kuna siku nilipuliwa a whole conversation on Facebook juu nilipatiana laptop kwenda sijui do job, and then a whole convoy ilikuwa hapo hivo, nikaonyeshwa who even initiated that shit.
Yeah. Oh shit. Yeah.
Because
Yeah, ilikuwa wewe.
like what do I do like now?
Oh, 'cause hiyo nimeshikwa juu ya vitu mob, lakini zangu kiasi zimekuwa za ki-FBI je.
Kumekuwaga na wacha tu.
Nishashikwa juu ya hair strand. Je, ile like natural hair alafu jo, natural hair alafu dem ameacha ki some weave type motherfucker.
Oh!
So some long as shit. Alafu ilikuwa like even dyed. So there was no way like hapo najiteteaje. So niko like, oh, sijui ni madhaliosha ni ako na nywele refu sijui nini. Oh shit. That shit didn't work. Kwani pia ya nywele pia?
Si nywele, ilikuwa ilikuwa ni earring fulani.
Hiyo pia nishashikwa juu ya earring.
Yeah, kuna earring fulani, and to be perfectly honest, hiyo ilikuwa an honest mistake. It wasn't, I don't know how it ended up there,
Yeah.
but ilipatikana.
Yeah.
So kwa hao
Ilipatikana wapi? Or which place? Not kwa bedroom.
zizi si kwa bedroom.
Ah, hiyo yako ni poa.
So like, hey, but ilikuwa story because mi natry ku, because sahii inakanika nadanganya, because I'm like, I can't even, I'm thinking it's even yours.
Yes.
Niambiwa zi sijaiona kitu kaa hii.
Because mi yangu ilipatikana kwa bed jo. Ilipatikana ile like unajua earring kwa earring ndogo. So unajua after nini zote you umechange sheets zako ume whatever, but somehow I don't know how ili end up tu imejilodge vile mattress waga na kale ka space kadogo hivi, end up imejilodge hapo. Alafu saa mi nishafunika whatever whatever, then one day ile sheets are being changed, takatang, kakatokea. Alafu now I have to like jitetea. Alafu kuna zile hauwezi. So the first thing is I thought it was yours, it's not mine. Oh shit. Yeah, so that was also like, cheating is too much effort.
It's too much effort, my nigga.
So kuna hiyo earring, kuna hiyo ya nini, alafu of course ingine I think nishaipatiana ile ya bra.
Like, hiyo.
Ile kuna dem alikama kacha bra. Like what the fuck do you leave a bra?
Some of them, it's on purpose, yeah.
Do it deliberately.
They do it because they know.
Alafu hiyo time mi ni mjinga, like huyu dem aliacha bra big titties. Huyu mwingine ana nini, alafu mimi napatia nachukua hii kitu yako jaka. Alafu sasa like this is not mine.
What the fuck is wrong with you? Then you go like, oh shit, najitetea na bro. Like, ai, lazima ikuwe ni bro. Fiti bro pia aliplay position yake. Like nigga, hii una yako aliacha, alafu nigga go like, hey, sawa jo. Na haikuwa shit yake. You're like, shit jo.
Yeah.
Cheating is too much effort, yeah.
Yeah, it's too much effort.
Yeah.
Like right now, it won't be worth it for me. Like wacha ikae. It's too much work.
Yeah. And that's why like, yeah, that's why nakwambia, like now when I hear a religious nigga was cheating, like nigga, hey, you still right your right, you go like unapenda stra za kuona bra.
Stress. Unatumezeshea nini?
Then afterwards na nini, I felt like it's too much effort. Like lakini hiyo ni kitu moja musemaga, like anything, mi nikiendaga church, I believe a lot of ish watu sema. Like the minute you start treating sex like this alien concept where sijui what, it's super bad, it's hapo niko like z, you're lying. Nakumbuka nikisema hata before all these scandals zitokee, time the first, kuna time kiza mse niko like zizi, umse ana lie bana, pussy does not, pussy haijui nini.
Tuharibia nini chances za
Eh? Oh, okay.
alikuwa na makusho.
Oh shit man. Oh fuck. Damn. Acha niache hizo story.
Inside joke.
Inside joke. So acha tutoke hapo. Still tuki stick na church, kuna hii story ili happen, the Nigerians. Nigerians were really mad, were exposing Kenyans. So two Nigerians zimeamua kuexpose like Kenyan pastors. Alafu zikaamua kuexpose two specific people, Reverend Natasha na nani, Reverend Natasha na Prophet Kamel. So unajua wali get married majuzi.
Oh, yeah.
So hawa wawili they perform miracles, unajua. So different pastors perform different miracles. So Natasha wagana predict like ka vitu zinaenda kukufungukia, so she can predict that just through the power of Jesus Christ.
Jeez.
Lakini so kuna James Maina. Unajua James Maina ni nani?
Mm-mm.
James Maina Ng'ang'a ni Pastor Ng'ang'a. So ile itakuwa James Maina.
Oh. Oh.
Yeah, hiyo unajua yake ni gani? Treat diabetes, AIDS, cancer. That nigga treats that shit. Haunid hata kwenda hosi. Shida ni utadedi lakini hautajua umededi, so you're good. You're good either way.
Yeah.
So hiyo nini? So hii ya Natasha na nini, Nigerians really notice that they use the same actors.
Mm. Mm.
So kuna kabuda kalikuwa Natasha na ana preach.
Mm.
Like, oh, baraka, baraka, baraka shanta, baraka shanta, sijui nini, na ana speak the language of the Lord.
Mm. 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 Mm.
Then I go like, I see him. He's from Zambia. Is he from a village sijui called sijui what, what?
Mm.
He's come and his looks nini, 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 nini. Are you, if you're from Zambia, move forward. Kamse fulani kana move. Ako like, I'm from the village in Zambia, nini, nini. The Lord has told me that your doors will open, nini, nini. Like, hallelujah. Yeah, yeah. Which is good.
Mm.
Okay. Naitwa Oracle TV. The same Oracle TV.
Mm.
Ukitaka kujua how people are lazy.
Mm.
If it's a producer, that producer needs to be fired immediately.
Fired.
Aka buda pia kako hiyo Oracle TV.
Mm.
Kanaitwa Professor Kamel.
Mm.
So kana preach, alafu the same this okay, so acha nikwambie kana preach. Alafu kuna msee anakam hapo, like assistant.
Mm.
Anaanza kuambia like, as you can see him, he was saying that before he started praying, he could not see well.
Mm.
But now since you've prayed for him, he can see well.
Mm.
The problem is the same freaking actor ule wa ule wife wa Natasha. Sasa shida ni this nigga cannot even take time to put his mask in a different way. Huyo msee wekaga mask, anaichukuaga, anaisetia hapa chini. So akipraiwa na Natasha, mask iko hapa chini.
Mm.
Akipraiwa na akabuda, mask iko hapa. Yani nigga, at least move it. Come with a different style of mask. Come with yeah, jo.
Yeah.
So the Nigerians had fun with that shit.
Yeah.
Yeah, jo. Alafu nasema, these two are married. Zilikuwa zina have fun. Yeah, alafu naona like just according to me, just what is it called? You need to get better actors.
Do some, yeah, do actors, because it's a hustle at the end of the day.
Alafu muombe gatu. Yeah, me, I'm ready to act, man.
It's yeah.
Just pay me enough. I'll be there. Nitasema kwanza nini, Pastor Ngang?
Mm.
Ah, nitatokea tu pale. Nilikuwa na kansa ya mgongo. Aliniguza tu mgongo hivi kansa ikaenda. Sasa bullshit. Nilikuwa na COVID, aliniguza tu COVID, nikasikia nimekohoa mara moja COVID.
Ah.
Like it's bullshit. So like, because people even after hii clip imekuwa shared, People will still go to Natasha to pray for them.
Mm. Yeah. Yeah.
People will still go for Prophet Carmel to pray for them. So you can't help people. Like no one, you need to tell people, no one can cure you from cancer. No human being, unless ni like a doctor. But no preaching, no whatever can treat you from cancer. But if you tell people, now inakuwa like, oh, you're doubting. What wanna argue? Like, miracles are real. You need miracles are not real.
Yeah, just go to the hospitals. There are too many sick people in the hospitals.
Yeah.
You should be camping there then.
Si ndio jo? Si. But sisi unajua hosi watu wako pale wako na bills.
Just go camp at the hospital.
Si ati wako ready kupay. They have bills. Ile dem ataenda pale juu ya si waga na gari for every day.
Yeah.
Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. She has a car for every single day.
Really?
Yeah.
Damn. Good life.
So that's how much nini iko. So they're using the same actor. So mi raya to me inafaa kuwa fired immediately. Na kama inatoka Zambia inafaa kuwekwa kwa plane iende Zambia because inaharibu biashara. Because hiyo pia inafaa kuulizwa, hey, hukuona tulikulipa ile time?
Yeah.
Kwa nini hukukuja? At least funika sura kwa mask usionekane.
Funika sura, vaa nguo zingine, kaa different, mea nywele, weka ndevu.
Vaa nguo zingine.
Come on. There's so much you can do.
Yeah, man, this yeah, like
It's a hustle. Put in the effort, like the type of effort you'd put in if you're doing any other business.
effort. Yeah. But now conversations za watu wawili kwa hao, how do they feel? Like, do you think they have honest conversations like Natasha and Carmel?
Like, no, of course not.
Do they have honest conversations like, you know what, we
Of course not. We're yeah, we're hustlers.
are hustlers. Yeah, and we are conning people off.
We're conning people off
Do they have that? Ama,
their money. I don't think they do. It's a very uncomfortable conversation to have.
But see, for you, the two of you to get married and you've been using the same actors, I think lazima kuwe na certain level of honesty.
But do you think they're married because they're like, it's not a business partnership?
I think it's a business partnership.
Yeah, we can, you know.
Yeah. Because mi hiyo ni zanibamba. Ati mi na wife tuanzishe church. Alafu tuna kondraya, si wote ni wa prophet. Inaweza kuwa inani nice. Ita tuna make it rain. Na make it rain like, unaona yule fala jo. Walitoa ido after tuseme tumekiole fala mwingine jo. Alafu ule tum get fired. Alafu tunaweza kuwa tuna import ma actors.
My actors, yeah. Yeah, we do auditions and all that.
Nakungalia design. Ile design ya Ndindi Nyoro ya ti vile nini tumjaka tuna importiwa tunaenda Nyeri, tunaambiwa kohana ate, kohana ate. Alafu akajui kitu ya kusema. Naweza kuwa nimeimport tumsejo kutoka Zambia. Hata si Zambia, ama kutoka hata Gambia. Ni aje?
Yeah.
Hajui ni aje ni nini? Oh shit, yani inaweza kuwa yeah.
Yeah.
So ndio kitu ile happen, like those two like use the same actor, and then your clip iko online, just go look for it, like uandike tu Natasha Carmel same actor, utaona clip yenyewe itatokea.
Damn. Okay, so now me, my only assignment to KOT, Kenyans on Twitter, let's look for something Nigerian that we can have fun with. Kawa wali have fun na sisi hivyo, pia sisi tunafaa ku have fun na wao.
Wali have fun na sisi. Yeah, jo, wali have fun na sisi sana. Like nini, like alafu wao shida yao ilikuwa tu hiyo moja, like these people can't get like a different actor, like why are you using the same person, najua.
A different actor.
So another thing pia lazima tukuremind, like, subscribe, hit the notification button, share, tell a friend to tell a friend, unajua.
Share. Yeah.
Alafu pia bado tunatafuta sponsors. So ukitaka kusponsor show, of course kama kawaida unaweza tu hit up kwa inbox. Pia kuna till number.
Oh yeah. Speaking of which, kuna mse fulani alihit. So sijui ni, shit, I forgot the name.
Yeah. Yeah.
Unaweza ni excuse kiasi nichukue simu.
Oh. So hii time Zaka ameenda, mimi nakukumbusha jo, like, subscribe, hit the notification button. Every time ume like VD yetu, ni poa. Na apart from video yetu, like hizo channel zingine zile unapenda, because every time unazi like, msee mwingine ule hajai watch video yetu na anawatch hizo channel zingine, akibaki ameenda hapo inamrecommendia pia hii yetu. So it's good to do that. Like, subscribe. Ukitaka kusponsor show, as I said, hit inbox zetu, Instagram, Facebook, personal, whatever. Yes, do that.
Yeah. Cause till number waga hapo.
Yeah.
So kuna mse alihit till number this time. Ndio najaribu kuona jina yake, ndio at least tumpatie hiyo shout.
Oh. Oh.
Yeah.
Kwa hiyo till number waga hapo. Kuna watu ushindaga wakiuliza till number iko wapi, so till number inakuwaga Samuel Maina.
Anaitwa Samuel Maina. Yeah, Samuel Maina.
Oh, okay. Okay, shout out to Samuel Maina.
Yeah.
Haikuwa nini? Si segment haikuwa segment whatever.
Yeah, haikuwa segment, yeah.
Oh, okay. Okay, sawa sawa. So So kuna hiyo.
Kwa
Okay. So kuna hiyo, alafu nini tena nilikuwa nataka kuremind? Oh, tumefika 6100 subscribers, so that's good. On the road to 10,000.
Yep.
Wacha tuone how many days left in December. Oh shit, we have 7 days to get another 4,000. Hey, inawezekana, inawezekana.
Yeah.
You never know.
Inawezekana. Yeah, inawezekana.
So yeah, share na mabeste. Alafu
But as in for me naona nikaa hiyo target ya 10K tuseme ni mpaka end of January, right?
yeah,
See at the beginning of January.
mi wanataka beginning, but after end tutakuwa tumehit.
Yeah. Yeah, itakuwa more than we asked for, but we appreciate it.
Yeah. Yes.
You guys are the best.
Yeah.
Tell a friend, ambia kila mtu kwa familia yako.
Yeah.
Juu nimepata kuna wase bado ndio wana discover. Kuna mse best yangu fulani amenihit juzi. Ananishow yeye alikuwa anafikiri tuko nini peke yake, tuko Spotify peke yake.
Oh, okay.
So mabeste zake wakakam kwa hao, wakaanza kuwatch episode ya Octopizzo.
Yeah.
Vile waliishia si bado anaendelea kuiwatch juu imembamba, yani hataki kunini.
Yeah.
Akaona wacha niende kwa kitchen nichukue kitu nikam niendelee.
Yeah.
Si kupause, anapause anaona part 2. Inamaanisha kuna whole part 1. So nilifanya nikaanza na part, akarudi. Akaanza sasa na part 1.
Oh, akaanza from, oh, okay.
Akaanza from the beginning.
Hiyo ni poa, hiyo ni poa.
Yeah, so kuna wase bado wanazidi kuidiscover. So yeah, that's
Yeah, tunatry nini like hizo hanging out with people.
yeah.
We try to make the conversation as long as possible so that it's as deep as possible, because we want more than the artist. Tunataka pia the human being behind the artistry, because hiyo ni kitu moja watu sahau. Like I'm an artist, najua they are also humans, ni also wame go through like different things in life. So yeah. So mostly tunatry kabisa you have part 1 na part 2. I think the only hanging out letusha hang out na mtu naikuwa na part 2 ni ya Rachel, na hiyo ilikuwa cause a lot of things happened, like tulianza late, tulianza kwenda job, yes.
Kwa ajili ya, yeah, tulianza late, alikuwa na kuenda job. Cause bado tulikuwa na story mob.
Yeah, story mob za kubonga. So hata tukuweza kuget personal na yeye, unajua, because that would have also been beautiful to see, unajua.
Yeah.
So anytime tumepata like a dope ass interview, najua tutabaki tumeifanya na tuna hope to enjoy. Alafu sasa tukimalizia, tunamalizia na Cork County, Masai za Ireland. Cork County, but hiyo Cork inaandikwa kama ile Cork ya wine, so unajua Cork.
Okay, yeah.
So Cork County ya Ireland, kuna story imekuwa ikitrend saa hizi, but it happened back in the days before Iko Nini. Ili happened 2017. So apparently kuna a Pfizer Industries, wale wa chemicals. There is a Pfizer factory in Cork County, ile Masai za Ireland. Alafu this specific factory, unajua inatengeneza nini? Viagra. Ona hiyo, like Cork County, alafu Ireland tengeneza Viagra.
Cock.
So unajua kitu imekuwa kihappen? Apparently when this industry wanatengeneza Viagra, kuna zile fumes waga zinaenda, so unajua ni chemicals. So hizi fumes zikijaa kwa air, waso nyonji tu. So unatembea jo in Cork County, alafu unashinda, "Oh shit, what's that? Oh, it's my cock."
Unaendelea na kazi yako.
Yeah, jo. So apparently raya huko jo, mademo wa complain jo, raya zina inabidi jo.
Oh.
Yeah. Kwa sasa like, yeah, alafu they even dudes who just come to visit and then they just move in.
But so,
Raya imekuwa ikistruggle na nini jo.
so zile ma side effects, okay, because this maybe you're not taking like the full dose, so you're not getting like the severe side effects because maze.
Yes. Yeah.
So unajua vile in all countries vile, especially the developed countries, wao utafutaga cheap labor and opening factories in countries where they can get cheap labor.
Yeah.
We wouldn't mind having that factory here in Kenya.
Lakini Afrika tushazana ya kutosha jezi. Afrika hata watu wako na dysfunction jo.
See? Kuja hapa hivi, wase wakunywa tu fumes kiasi.
Si ndio jo? Lakini kuna hizi raya za Kenya ziko zinajiita mkombero. Unajua kwa kicheki zinajisifu mkombero.
Hizi wao utembeaga nazo hapa mob yani.
Ati utajua hujui. Yeah. So imagine dem amekuletea hiyo, alafu utajua hujui na bado ajui anajua.
Unajua tuko tuna niningi hizo vitu tukiwa Primo TZ. Hizo
Hicho kiplant. Mko mnaduaje?
tunazidishi tu.
Zilikuwa zinaitwa mzizi.
Hazifanyi ufeel.
Hakuna kitu.
Oh, ni hype tu.
Ah, ni hype. Hizo vitu ni hype.
Oh, yeah.
'Cause hiyo bark yake sasa inakuwaga na test ingine interesting sana. Yeah, it's a very interesting test. Alafu kwa watoi, si tulikuwa tunaambiwa ni ya unakuwa mwanaume.
Yeah.
So adole ikianza kukuhit hivi, si hizo ndio vitu za kwanza unatafuta.
Yeah.
So tulikuwa tunajua hiyo plant vile inakaa, na hazikuwa rare, hazikuwa. Mi niko surprise sana kuona wasee wakitembea nazo mob hivyo. Hizo zilikuwa rare. So ukipatako kamti uchimbe hiyo root, unaweza kapata maybe tuwili tutatu.
'Cause hizi raya nasema, wanasema watu wanatembea na plant. 'Cause kuna hizi raya zimeipackage paka. Unajua hivyo? Kuna raya zimeipackage zinaita mkombero. So after kui package, ama inaitwa cheche, iko na jina yake, kuna jina fulani inaitwa.
'Cause hiyo mkobero wenyewe vile wana nini ni hizi.
Kuna jina inaitwa, alafu zimeipackage, so you chew. Hii ni ya kuchew. Imetengenezwa kama gum. So kabla dem afike, ukisikia amefika pale chini uko like,
Oh. Kuna hizi, kuna oh, the okay.
una make sure ume squeeze the juice out ukiwa ready. Yeah.
Ah, yoga ni hype. Ay, tukiwa watoi tulikuwa tunazim as in at 14 15, unless maybe at that age hakuna kitu tulikuwa natufanyia.
Yeah.
Ay, tulikuwa tunazichew. 'Cause zilikuwa ni hype, ilikuwa tu ni hiyo same hype unasikia hapa ndio ilikuwa.
Yeah.
And the fact that tuko huko ocha na tunajua hizo mamiti, ai.
'Cause hii lakini ya Cork County, tukigo back to Ireland, kitu sikuwa na understand that it has made people move into the, so we move juu unaweza nyonji ovyo ovyo right na move into the neighborhood. Unacheki? Because mimi naona you don't need to move into the neighborhood. Kama kuna demu unaonaga wale mademu like, let's make love the whole night.
Yeah.
So siku ndio unaenda up una chill around, chill around your area.
Unachila hiyo factory alafu unaenda na mtaani.
Si ndio?
Hey, but mi wakati baba
Umejistretch jo hiyo area jo, watu wanashindwa.
after nisikiange ma side effects za hizo vitu, unajua mi sijai try any of that shit, like the artificial shit hizi akina sijui mi husikia majina.
Yeah. Yeah.
I've never tried that 'cause mi huwaga muoga.
Yeah. Ulisikia side effects ni?
Kuna hizo ma heart attack, hizo unaweza kuwa uko juu ya kitu
Oh, Chapwe na heart attack.
chapo na ka heart attack
I think hiyo ni wasi wamezeeka. Yeah. Raya zime za kawaida, kile one of the worst side effects waga hiyo erection lasting more than
yeah, kukataa kunini kulast longer than, yeah. Na sio sasa ndio ina cause, yeah,
So inabidi uende hosi alafu baki umedrainiwa, which is a whole
it's a whole nother story. Yeah, so vitu kaa hizo mi hushtuka 'cause mi dema kama seme a change mind alafu niko hapo hivyo
Yeah.
inabidi sasa niende hosi. I think hiyo
Yeah, sinabidi sa ujack off tu. As long as uja jack off more than 42 times. Ulisikia kuna raya ili jack off 42 times ikadedi. So unajua, as long as umefika 41. Ikifika 41 uko like, nikichapa hii ingine moja hii. Naenda kufariki je.
azi.
Kuna raya ili dedi, ilikuwa I think ni South Korea. Ili jack off 42 times, which is bullshit.
Damn.
Unajua kuna vitu zingine zile, how do you know he jacked off 42 times?
Oh, 42 times.
But the story is Raila jack off 42 times.
Yeah. Yes, kuna kuwaga na hizo story hazijulikani vile zimehappen, but people will have
Alafu ikadedi. 'Cause mi ningetaka kujua like how did they know?
hizo yeah. Si unacheki vile mtu uliza zile statistics za sijui watu husema 75% of women who get raped never report it. I know it's a serious thing, but how did you know they don't report it unless the rapist is calling the police station?
Yeah.
Like, I've just raped this chick and I know she's not going to report it.
Oh. I think if I was to nini, I think maybe wanaweza angalia from perspective ya yenye they would have to have told someone.
Yeah, someone will have to, like, how do you get that statistic?
Lakini sasa yeah. Lakini unajua kuna
Kuna anyways, yeah, ndio, so ndio tunasema tu hiyo story ya mtu alijua alijack off 42 times unless alikuwa hapo na simu anajirecord akijicount, ama kuna mse alikuwa anamwangalia.
si ndio jo akicount Kwa
Like, how the fuck do you know?
kuna raya jo ya South Korea jo ili nini 42 times jo. Safe number ni 41. Ikifika 41 mtu anafaa kuna utakufa. Utakufa bwana. Unabaki star like, hey shit. Sasa niende hospitali. Nimetry 42 iende chini imekataa. Sasa niende hospitali. Iko nini?